Shukr ni chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha ndani yake akakupatia neema, warudisha ile neema, unalipa ile favor kwa Allah kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekupatia neema ya nini? Neema ya macho, utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi kwa ile neema ya macho? Mwenyezi Mungu amekupatia neema ya kusikia, utamshukuru vipi Mwenyezi Mungu kwa neema ya nini? Ya masikizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia neema ya mali, utamshukuru vipi Mwenyezi Mungu ndani ya ile mali yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia neema ya kuona gari, utamshukuru. Chochote ambacho kwamba unakimiliki binadamu ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Kuna mwingine chochote ambacho unacho wewe, kuna mtu hana. Nataka tuelewane. Kuna kama wewe moyo wako unasonga na unapiga, kuna mtu yuko hospitali sasa moyo umesimama, atafuta kuwekwa kwenye ma ECG na kufanyiwa ma process na kila kitu. Kama wewe una macho waona, kuna mtu ni kipofu. Na chochote ambacho kwamba wewe uko nacho, kuna mtu amekosa. Kwa hivyo yoyote ambayo kwamba unaona ni neema Mwenyezi Mungu amekupatia, vipi utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema ambayo kwamba amekupatia? Leo sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya sisi kuhudhuria msikitini kwa mapema. Tumetumia afya zetu tukatengeza kwa neema ya wakati tu, neema ya kuona time wewe. Kuna watu hawana time, si mtu hataki kuja msikitini, lakini kwa dhurufu zake utaona mtu maskini labda ile riziki yake anapopata lazima atoke saa 7, akitoka hata Friday hali lunch wako. Najua kila mtu anajua mfano huu. Mtu hata time ya lunch hana, lakini ataka asikose Ijumaa. Kisha kuna ule mwingine ambaye kwamba ana imhal, aona lunch yangu ni muhimu, Ijumaa acha tu nitawaiwai baadaye. Kwa hivyo shukuru kwa kila kitu ambayo, shukuru ya kazi. Mwenyezi Mungu amekupatia kazi, shukuru kwa ile kazi. Huna kazi, una mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Kuna ule mmoja alisimama akaambia watu, bwana kuna kazi, kuna dili imetokea. Dili gani? Anasema kuna mtu hapa ataka kutoa milioni 10 za Kenya. Na kama tunavyojua hali ya uchumi mbaya, kusema hivyo msikiti wote wa ushashtuka. Kuna kazi gani? Jamaa akamwambia kuna tajiri ambaye kwamba jicho lake moja halioni, atafuta mtu ampatie macho yake moja, jicho moja tu, milioni 10 cash. Aha, jamaa wana hapa tu enjoy hata, ila macho yangu mimi sitoi. Umeona? Shukr. Hutojua kadri ya neema ambayo kama Mwenyezi Mungu amekupatia mpaka siku utakuja kuikosa. Hutajua neema ya imam ama neema ya qudwa, mtu ambaye kwamba anawaongoza, mpaka siku utakapokuja kumkosa. Utaona kweli was light of the society. Hutajua value ya kitu mpaka uje kuikosa.